Nataka uchungulu yake itoke huku. Ikuje saa wapi?
Nini hiyo?
Uchungulu.
Chungulu ndio nini?
Bolingo.
Bolingo sasa ndio hiyo sasa. Hujaona ni rada. Ni uchungu man.
Alitoka wapi?
Itoke saa hapa ikuje saa wapi?
Bro, uko na hadi masi kwa babako.
Ni uchungu man. Ni uchungu.
Na bibi yako?
Ni uchungu bwana.
Eh? Na bibi yako je?
Kwa ulifanyia babako. So you know what, ile kitu najua hapa like inifanye nicheke. It's because the man said ako na nyuki.
Ndio, nini alikuwa anafunika?
And I'm getting a different thing.
Na mbona hata mke wake hakutuambia ati si nyuki, ama na ameambia mke wake pia ni nyuki. So kuna aina za nyuki.
Pale ni uchungu.
Nyuki, are you sure? Saizi
Ngoja. Kina bibi yako?
Bibi yangu.
Eh.
Bibi yangu sasa unajua nini? Yeye nilimwambia. Mama bibi yangu. Hata asitembee. Umeona? Hata asitembee.
Asitoe tembea.
Hakutu akiwashwa tu huko chini. Yaani hata asikae umecheki. Hata tu akue kwa road tu ni. Tembea tembea tu hata uzaa tu usitokange huko chini tu.
Tembea bwana.
Faster, kijana.
Tembea bwana.
Wewe bana nikitoa pole pole.
We, tembea, acha upuzi.
Wewe
Harakisha kijana, unafikiri una pita hapo ndani.
Mnapita njia kama hizi, are you mad?
Wewe bana.
Huyu jamaa pita hapo.
Na ikuwe ni uongo utajua hujui mse.
Wewe nini unataka kama ni mgonjwa wako wewe? Ukija jamaa hapa juu.
Hey.
Eish, what a hell like.
Are you sure ako hapo ndani?
Hapo hapa ndani.
Are you sure ni hii place?
Bana.
We, nitembee.
Napika pita hapo ndani.
Msee, hapa ndo kevu iko.
Ako wapi?
Ako wapi?
Ako wapi sasa? Ako hapo ndani bana. Wapi?
Kwa wapi?
Kumtafuta hapo ndani.
Kuna mtu hapo ndani? Hey.
We, sioni msee huku.
Eh?
Ako wapi?
Ako hapo ndani bana.
Wapi?
Piga huyo jamaa, mpige hapo.
Director, sioni mtu hapa. Hebu zunguke.
Pigeni huyo jamaa wapi, ako wapi?
Ako wapi hapa? Acha upuzi, nitakuweka huku ndani.
Piga yeye.
Ako wapi?
Saidi ya juu, ako saidi ya juu.
Eh?
Saidi gani? Saidi gani? Saidi ya juu hivi.
Mpige huyo jamaa hapo ndani.
Pisha yeye, zungusha yeye hapo.
Na huko wewe. Eh, vijana.
Hey, na mashima hapo. Jinga sana.
Yako hapo wewe. Saidi gani? Saidi gani?
Ako wapi?
Ako wapi? Ndio ule.
Ako wapi? Hatumuoni.
Ako wapi sasa wewe?
Hapa hakuna mtu.
Eh, nadanganya.
Hakuna mtu huko ndani.
Teremsha huyo mzee ndani atuonyesha aingie kwa hiyo cave.
Kevo. Kevo uko wapi?
Bwana nimeteseka huku bwana. Nimeteseka
Hapa ndio unaweka watu.
Umefunga hivi bwana.
Hebu.
Eh?
Ni Kevo umefunga hivi.
Unamvuka hapo ndani bwana.
Nimeteseka sana.
Kevo.
Ndugu yangu.
Si utoka hapo ndani basi.
Bwana
Huyo mzee hana nguo.
Hey.
Nguo hadi nguo mlimtoa bwana.
nimefungwa.
Sana mnatoa ana nguo huyu jamaa.
Nguo ako nayo.
Eh?
Nimefungwa.
Kevo tokeni hapo.
Umefanya hivi wewe.
Nimefungwa bwana.
Hey, hey. Kevo. Toka hapo ndani bwana.
Hebu.
Wacha atoke huko, huku ni mbali.
Tuingie tumtoe, tuingie, tuingie.
Ingieni huku ndani.
Wewe.
Ingia ndani kabisa.
Wewe.
Huyo mzee hadi haezi tembea huku ndani. Mzee hana nguo bana.
Eh?
Hana hadi nguo. What a hell like.
Hey.
Sasa naweka mzee place kama hii. Fungue mikono.
Wanakufunga hivi bwana.
Director, usisumu sana bwana.
Usisumu hapa inaogofya. Kevo.
Ngoja.
Director, cut it.
Acha ndugu yangu.
Hebu mlete. He is very weak. This guy is very weak.
Pita na hapo.
Huko ndani hadi atainuliwa hadi.
Wewe, hiyo macho yako wewe leo. Sasa unataka upepo na nani?
Leta huyu jamaa hapa teke teke.
Sana wewe.
Bana ndugu zangu.
Kijana,
No worry.
Majamaa amenitesa.
tunafanya kazi yako hapa.
You are now safe.
Majamaa amenitesa bwana.
Peleka huyu kijana mpaka Nyayo House.
Bwana wamenitesa bwana. Wamenitesa sana.
Pole pole bana.
Lakini nakwambia.
Ladies and gentlemen, welcome back to Brian Nyandikaah Show. Of course, the number one YouTube trending channel in the whole world. The most amazing channel you can ever watch. So, kaa we ni mgeni before tuende mbali, it's good uende hapo chini, bonyeza kitufe, like, share, and also don't forget to leave your comment. So I think today is a big day for us kwa sababu kuna mgeni ambao tumekuwa tukimtafuta for so long, lakini leo hii amewasili. But before niende mbali, I've got some buddies here na ni vizuri tu they introduce themselves, wasalimie pia waseme neno moja, alafu we go to what brought us here. So bro,
Jeff,
Yes.
talk to the people. Ongelesha watu bwana.
Okay, Wolan Kwamae. Hiyo ni ya Marasta.
Direct unaweza zoom miguu zao,
Marastafarian.
zoom hizo miguu zao.
Leo nataka kugotea marasta pale nje, nawaambia sana tunawalamba tofu sana. Si ndivyo?
Ni hivyo tu
Ndivyo tunawapenda sana.
bro.
Ai, leo sisemi kitu bana. Imekuwa shughuli ya hapa na pale, imekuwa kumoto. Leo tulikutana na Bwagu, lakini sisi ndio tulikuwa bwagusi wenyewe.
Kweli kabisa.
Anyway, kwanza tunashukuru maanake ulikuwa umejitolea mwanga, lakini kwa sababu yako na zingine tumekutana.
Ni kweli.
Hatukuna hata kajamaa kaka hapa leo kalitusaidia, lakini lazima katajua ukweli mahali ulipo kwa sasa.
Kalikuwa kameogopa kanapeana.
Kanapeana. Unaona kazi yetu sasa. Na kama huyo bosi tutaongea naye. Governor.
Yeah.
Kaunti inaendelea.
Ukisalimia Warasta unawaambia Wolan Rastafari Haile Selassie.
Hola. Yeah man. Aha.
Yeah.
Hiyo ni uongo.
Yeah man.
Yeah man. No, but why is it not yeah man?
Hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo.
Jah live long. Asalamu alaikum wanangu wote wa Team Strong, karibu kwenye Brian Nyandikaah Show. Tulisema tufinye hiyo kitu tufike 30K. Give us your comment maze. Maze nimechoka ka shit but we are here. At least leo imekuwa happy day, making successful si rahisi vile.
Kweli.
So kwanza before niende mbali, yo bro. Huyu ndo Kevo because I'm not sure. Sisi tumeleta tu msee.
Is this the man?
This is the man. Mlipatana yeye.
Hata kama ni kuagiza ilikuwa this is the man.
Are you sure?
Hata ni yeye.
Very sure.
Ni yeye tulipatana naye.
Yote mmekuwa wahusika, hata mmesalimiana.
Eh? Sasa unajua
Ama anaweza sema ile ukweli huku sema.
Baadaye.
anaweza sema ukweli sikusema.
What was going on there?
Okay.
Huko ndani. Sitaki kuanza kumtonesha kidonda.
Oh,
How are you?
so fine. But bana, hata kama venye mnaniona hivi bana, kuna venye mambo iendi bana, mambo isongi bana.
Ni nini?
Na ulijipataje kwa ile shimo ndani bro?
Ni vigumu, ni vigumu kuelezea but sasa venye naona mandugu zangu hapa wenye wamekuja kuniokoa huko, wacha kwanza niwapigie shukrani bana, lakini sina hata say, sina nguvu hata ya kuongea hapa venye mnaniona mahali niko hapa hivi.
Jama,
Bro, you know usipoongea ni kama then hatutakusaidia vile.
usibane chochote.
Usipane chochote, sema ukweli.
Tumerisk because of you. You can see that guy. Kuna jamaa tulikuwa tumeshika hapo, tumepigana na yeye for 3 hours.
Maze.
Akiwa na kile kikosi chake. 3 consecutive hours.
Bana, mnaniona hivi mahali mmenitoa kwa hao majamaa, Kwa hiyo kikosi yenye mmeniona, nimeteseka sana.
Nini kwanza ilikufikisha kwa hiyo kikosi?
What happened?
What happened? Unajipata aje place kama ile? Those people look so dangerous.
Yaani hata siwezi waelezea bwana. Ni ngumu kuongea hapa mbele ya watu.
No, can you man up?
Umati.
Just man up and say.
When you man up, you just speak.
Speak out.
Nacheki, wacha niwaambie machari.
Because we are here to speak.
Kuna mbuyu mzae sasa. Cheki mzae.
Mzae
Mzae sasa mbuyu.
Mzee wa nani?
Mzae yangu.
wako?
Eh ba.
Your dad?
Eh, my dad. Sasa huyu mzae kuna venye nimekuwa nikienda jara. Nikirudi jara manze,
Jara.
Jana ni mboka, mboka.
job man.
Mboka.
Yeah.
Eh, umeona?
Kazi. Ehe.
Juu mi ni mtu hustle hustle manze. Ndio ili nipate kitu ya kuletea watoi. At least wakule wasiende kuiba huko nje. Si unaona venye dunia sahii iko. Sasa mzae nimekuwa nikikuja, kuna fame yangu. Umecheki? Bibi yangu sasa.
Sikuelewi.
Sasa huyu bibi yangu kuna venye wamekuwa tu wakibonga na mzae. Nikikamu hivi nimetoka huko hivi na kakaria bag majioni. Si unaelewa mzae akikamu lazima akuwe na kakaria bag hivi.
Hiyo ndio uume bro.
Nikifika hivi bana, hata bibi yangu bana hata hana salamu na mimi. Nikifika kwa makejani huko napata mkido wangu. Mkido wangu hata hana furaha. Mkido akinikimbilia mokora anaanza, wewe unakimbilia nani hivyo? Mbona unamshangilia? Kwani amekuletea nini? Hata anawanunulianga nguo kweli?
Kwani kuna mtoto?
Kuna mkidi.
Buda, wewe umeona mtoto huko?
So alituambia bwana hakuna mtoto alikuwa.
Labda amefichwa, you can't be sure.
Kuna mkidi.
The family has many secrets.
Umecheki? Sasa nikijaribu kuingilia huu fame yangu, naona mzae nikaa ananiingilia sana. Mpaka nikawa nataka kunifuruga.
But bro, yeye anaweza kufuruga but ulikuwa responsible.
Unaona? Anataka kunipiga, umecheki? Sasa inabidi narudi chini kiasi. Alafu ukifika huko pande mwingine saa unaona leo ni upande wa majioni jioni hivi. Tukifika sasa tunaenda makejani kwa nyumba yetu sasa, umeona? Ni gate moja tu, nikiingia hivi ni gate moja, boma iko pamoja tu na ya mzae. Sasa nikiingia kwa nyumba yangu sasa, fame sijua nilikuwa naenda wapi. Mimi namgoja makejani, namgoja makejani. Ai, fame hayuko. Jaribu kutoka nje, sioni fame. Ah, sinabidi sasa mimi nasema ni mtu mkubwa, si ndio? Ni mtu mkubwa, inabidi mimi nimtegee. Mpaka kama saa 3 bwana. Masaa 3 usiku.
Ya usiku.
Kwani ni mchawi?
But maybe alikuwa anasaidia mokoro.
Si ndio nashangaa bwana. Eh?
Maybe alikuwa anasaidia mokoro, mboka.
Mokoro zizi.
Mboka za nyumbani unajua lazima usaidie mokoro.
Unajua zi, unaona? Wacha sasa nikuchapia. Mokoro yangu hata anaanga shughuli na fame yangu. Sasa mimi nikashindwa. Ufame anakuwa anaenda wapi? Anakuwa anaenda wapi? Ah, nikabidi nifuatilie hiyo kitu.
Hiki.
Kozi najua huwezi kaa na fame kwa nyumba ujue mahali anaendanga, alafu upate unaweza pata kwani ni mchawi ama? Si lazima ufuatilie ama? Akabidi mimi nikae kae nikimtegea tegea tu, nikimtegea tegea tu. Wah, wacha ni staajabu ya Musa.
What happened?
Nakuambia sasa siku za mwisho, kweli siku za mwisho zinakuwa 40 mtu wangu. Wacha nikuchapie sasa.
Kwani aliiba?
Sasa wacha niwachapie.
Ama alikuwa mchawi. What happened?
Sasa huyu jamaa, huyu bibi yangu sasa. Nilifika tu masiku tu mimi nikafikiria. Nikasema kitu yenye iko siku moja nitamfuata tu pole pole tu, unyo kwa unyo, unyo kwa unyo.
Tamfuata.
Hadi nijue mahali anaendanga. Sasa mimi nikakuwa nimepolea tu makejani, nishafika tena. Furugu furugu tu za kawaida tu. Nikachiru makejani. Nikanyamaza. Sipia akatoka. Wakati nimeshaingia kwa nyumba, akatoka. Kasema leo lazima nijue mahali unaendanga. Mimi nikamfuata tu pole pole. Nikamfuata tu pole pole. Akaenda akaingia kwa nyumba ya mzae.
Umecheki? Mzaa yangu akaenda akaingia huko.
Si labda enda kuongea na mamako.
Sasa wewe chini ni kusho.
Yeah, kuongea na mokoro ama salamu.
Mokoro hata kuwa. Umeona?
Alikuwa ameenda wapi?
Mokoro kuna harusi ilikuwa inafanyika huko kwao huko. Sasa si unaelewa, unajua mokoro wanapenda masherehe sherehe, si unaelewa mashamra shamra. Sasa mokoro alikuwa ameenda safari. Umecheki? Mimi sasa venye alikuwa ameenda safari, nikashangaa. Oh, bibi yangu leo inakuwaje? Naingia makeja ya mzae na madhe hayuko. Ah, kwa sababu maybe ameenda kusaidia mzae kumpikia, maybe amuonee kitu fulani hivi, ampe adishi. Jamini ikafika masaa 3. Hajafika makejani. Saa 3:30. Hajafika bado. Nikashangaa huyu rada yake ni gani? Si mimi ikabidi nimfuate tu, niliona mahali aliingia. Nikaenda. Kufika huko. Kufika tu kwanza nikasikia mlango ilikuwa imefungwa. But mimi niliona mahali aliingia. Ni kwa mzae. Na mzae alikuwa ndani. Kufika kusikiza kwa mlango, si mlango imefungwa. Nikasikiza kwa mlango. Maybe wanaweza kuwa wanaongea kitu. Ah, kusikiza. Sioni mtu. Sisikii kitu. Ah, but nikasikia. Nikaa bedi ilikuwa inalia. Kiki, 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 kiki. Nikashangaa. Rada ni gani? Bedi inalia kiki, kiki, kiki. But sijashikanisha. Nikasema, ah, fama yangu kweli aliingia huku ndani. Nikajaribu kuitana. Manga itiki bwana. Nikaitana. Manga haitiki. Sasa mimi na mimi nani? Morio, ilibidi niende nitafute kawaya.
Kawaya.
Juu saa ile mlango wamekafunga. Siwezi penya. Niingie ndani nijue wanafanya nini. Nikasema ama jamaa leo mzae leo ataona. Wamekuwa wakinibeba ufala sana. Wamekuwa wakinibeba ufala bwana. Wacha niwaambie mandugu zangu. Sijui nipige nduru kwanza.
Hapana.
Sijui nipige nduru kwanza.
Mzee ni mwana.
Nasikia hata ning'oe nywele yangu yote bwana.
Yo bro, mzee. Mwanaume ni kuvumilia mazee.
Bana mimi nikaenda nikatafuta kawaya, umecheki. Nikakachonga huko mbele. Nikaweka kakitu kahu huku.
Kaa huku.
Nikafungua. Nikatoboa kwanza kwa mabati juu hivi. Umecheki. Ndio nipitishe kawaya, kaenda kafungua ile chapi. Mimi nikafungua. Nikang'ang'ana, nikang'ang'ana, nikafungua. Kufungua kuingia kwa nyumba. Kuingia kwa nyumba, bado sijaona sitting room. Sitting room hawakuwa. Najaribu kuitana.
Kwani hiyo time yote unang'ang'ana?
Si ndio bana, si ndio nakushow sasa.
Kwani kulikuwa kunanyesha?
Mzee hadi yako rada.
Sasa ndio nasha hakukuwa kunanyesha. Wewe nisikize poa, umecheki.
Kwani mzee ako idhaa, si ndio anashindwa?
Mzee.
Eh.
Kwani hakuwa anasikia ukibomoa mabati?
Angekuwa idhaa akisikia
Sasa lazima utumie ujuzi mtu wangu. Wewe huwezi enda tu hivi hivi, utajua si kitu yenye unaenda kufanya kweli. Utajua kitu yenye wanafanya. Sasa mimi nilitumia ujuzi yangu niende tu pole pole. Pole pole, seming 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 seming. Umeona? Niende seming seming, mos mos tu. Na checking kawe si venye wanakujanga.
Achana, hivyo wewe ni mwizi.
Sasa ilibidi nitumie ujuzi yangu ndio nijue, yani nilitaka nijue kitu yenye wanafaa.
Wanafaa.
Na mzae kwani yako anajua kugedha?
Wanafanya juu ni siri man, ni siri. Unaona hiyo kitu ni siri mtu wangu.
But swali yangu ni hadi hiyo siku yote. Mzee angejua tu kuidhaa uko home mazee. So angefanya like
Sasa bana, unajua kuna mahali inafikanga bana, unadharauliwa mbaya man.
anyway.
Mzaa kudharau mbaya bana, hata anaona wewe si
Ni sawa.
Ni inaeleweka.
mkide wake, umecheki.
Sawa, umefika kwa nyumba ndani.
What happened?
Sasa mi kufika kwa nyumba yangu, kwa nyumba yake manze, nilipata huyu ni bibi yangu na mzae.
Wanasoma katiba
Sasa hata
bila kuvalia hata miwani.
ni uchungu man,
Walikuwa wanafanya nini?
ni uchungu.
Si useme sema walikuwa wanafanya nini?
Yaani hadi siamini ni mzae.
Wanidekezana.
Nacheki, hadi sikuamini hiyo time. Sikuamini ni mzae. Nilisikia tu Yaani unasikianga roho tu ipande tu kutoka hapo ifika hapa tena irudi. Nasikia yako kwa uchungu. Manze niliwapata mali wako kwa bedi. Umecheki? Mzee anasoma katiba yangu. Hata kama ni wewe utasikia aje?
What are you saying?
Mzee, hii maana ya kusoma katiba.
You know, eh? Unajua ni kunyanduana, I don't fear saying that.
Umecheki?
But sasa swali yangu ni like it's very painful but
Ni uchungu.
So saa
huyo mzae, is it your real blood dad?
Ama we you are just legitimate son?
Ama ulikuja kwa hiyo familia?
Come with.
Bana. Ni mzae. Ni mzae ambaye alinizaa, mzazi bana.
Babako mzazi.
You sure ama you are just told?
Damu moja.
Were you told?
Damu moja.
Mama alikuambia umezaliwa ama unajua wewe ndiye alikuzaa?
Mzae, mama aliniambia huyu ndio mzae wangu.
Ah, ni sawa, whichever, hata kama wewe ni
Sasa unajua
Whichever the case.
come with ama ni wewe ni
we
That's wrong.
But huyo ndio mzazi.
sasa ni mzae. Mimi nilijipata kaa tu ni mzae, si ndio? Siwezi jua mahali walipatana na mokoro ama ni aje.
And then
So what happened after kuwapata?
Sasa wakati niwapata manze, mahasira nazo silipanda sana, silipanda hadi nikasikia tu ningekuwa tu napangarea hapo, ningekuwa napangarea hapo mia hadi sahii mzae hata angekuwa mzae angekuwa, wacha niwachapie. Sasa mi nikaona mzae nikufanyie kitu gani? Juu sasa ni mzae, huwezi yani kuna kitu yenye huwezi fanya, si ndio? Sasa mi hiyo siku tu nilikuwa tu na bad moods, nikakaakaa nikakaakaa, but saa mi nikawaza, kasema hawa watu lazima niende kiwango ingine, umecheki? Mimi nikakaa, kuna best yangu wa mwezi mnao, kuna best yangu Mjamaika tu hivi, Muras. Sasa Muras akanichapia kuna
Daktari.
daktari, umecheki? Kuna daktari. Nikamuuliza daktari, daktari mgani? Kosi sasa nilikuwa nimemchapia venye mambo imeenda. Kamwambia bana, nataka usaidizi hivi. Ananiambia naweza kutuma kwa huyo daktari.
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 Ah, daktari wa nini? Sasa daktari.
Sasa ndo nataka nikulete kwa hiyo story sasa. Sasa mi nikamuuliza, nimeshamchapia venye mambo imeenda. Sasa huyu jamaa akaniambia kitu yenye iko kuna, nikamwambia, nikamuelezea venye mambo imeenda, alafu nikamwambia bana, naweza pata mtu nataka niwafanyie kitu, umecheki? Nataka niwafanyie hawa watu wote kitu. Mzae huyo ni mzae na famea yangu juu sasa niliona siwezi waadhibu na mikono yangu, umeona? Ndio sasa huyu jamaa akaniambia, nikamuuliza naweza pata nini mgangare, cheki mgangare. Jamaa akaniambia ukienda huko kwa Wachaka, umecheki kwa Wachaka huko chini. But mimi nikamwambia kwa Wajaka, akaniambia eh. Nikamwambia tu sawa, acha tu ndatembea. Jamaa akanijenga namba. Sasa jamaa kunijenga namba, si mimi nikapigia Umori, umeona? Nikapigia huyu mgangare sasa, ndio naita Mori. Nikampigia simu. Kumpigia simu jamaa akaniambia ukuje mahali fulani kwa fulani. Mimi ikabidi nime asubuhi. Sasa unaona hiyo ilikuwa magizani. Nimeleta furugu huku mtaa, si ndio? Sasa kufika maasubuhi mimi nikachipanga teketeke.
Bibi yako alala wapi?
Bibi yangu. Sasa mimi hata sikutaka kujua juu hata nilikuwa na hasira sana, mimi nikawachanisha hapo, mimi nikatoka nikaenda nikadozi. So unaelewa sasa hata hawezi kuja hiyo matime. Hawezi kuja juu akikaa mimi nitamuandalia, si ndio? Mazila zilikuwa juu, si ndio? Sasa ikabidi mimi nidoze hadi asubuhi.
Hivyo uliamua kuachia mzee aendelee kusoma katiba.
Sasa si ndio? Sasa ningefanyaje? Ningeua. Ningeua. Na sheria unajuaje?
Sasa mi kitu yenye mi nilisema ni kutoka hapo niende mahali nataka. Umeona? Niende mahali nataka.
Wewe tuko kwa mganga, mlifanya nini na mganga?
Sasa ndio nataka nikuchapie.
Wewe niambie mlifanya nini na mganga?
Si sasa mimi nikaamka maasubuhi kwenda kwa mganga. Mimi nataka sasa niwafanyie kajambo, no, kajambo si umecheki? Niwafanyie kajambo huyu mzae na bibi yangu. Ikabidi mimi niende kwa mzae wa Migadho Migadho, huyo mganga le. Kufika huko mganga akasema, akaniambia kwanza wakati nilifika eneo niliona kweli hapa ni kwa mganga. Alianza tu "Hey, hey, kijana, nataka nikusaidia aje?" Ninaona kwanza akaniambia in fact aliniambia mambo mengi. Nimeona shida ambazo zimekuleta hapa. Wakati mganga alinielezea hivyo, ni hadi machozi ilianza kutoka. Mwambia ndugu yangu, machozi ilianza kutoka.
Okay. Okay, what happened na mganga? Wewe unasikwenda sometimes?
So azi.
Unazikwenda?
Sasa huyu mganga re, mimi nilikuwa nataka nifanyie huyu bibi yangu. Unaona bibi yangu sasa, wacha nikwambie. Bibi yangu na mzae nilikuwa nataka niwafanyie kitu yenye hawataisahau kwa maisha yao.